Kuna package ambayo tumetengenezea Yanga. Umeona bwana? Kuna package ambayo tumetengenezea Yanga. Hawa watajuta kwa nini siku ile jamaa walikataa magoli matatu. Wana Simba mpaka leo tuna kitu moyoni. Zile goli tatu jamaa letu tuzulumu zile.
Mmeweka fukuto.
Tunalo mpaka leo tunalo. Leo tulikuwa tunaongoza ligi kwa pointi 4 juu. Mpumbavu yule, si mshenzi yule, akaamua yeye kufanya makusudi. Penalty ya kwanza anakataa. Ya pili anakataa. Ya tatu anacheka. Si Mungu tu, kwa sababu sisi wengine, unajua Simba ina wachungaji wengi na mashehe. Mimi nakwambia kweli. Lakini yule bwana kitu alichofanya ndio maana mpaka leo hadharani hatoki. Wewe umemuona lini hadharani?
Wewe umemwona lini mchungaji?
Hawezi kutoka hadharani, wana kitu alichofanya. Wana Simba wana kitu moyoni mpaka leo wanacho. Pointi 4. Wewe umeona hii penalty tatu tunakataa. Penalty tatu. Haya, sisi tunaandalia tarehe 8 Yanga Afrika. Wamlete yule yule achezeshe pambano. Wasilete mwingine.
Sasa si anawaua mnasema mchungaji?
Tunamtaka yule yule tena afanye vile vile.
Ah, sasa nyinyi mmedhamiria.
Nakwambia hivi, huyu Ubaya Ubwela tunamtaka tarehe 8. Kayoko huyo achezeshe mechi yetu.
Shukrani sana mchungaji.
Ngoja kwanza. Nasema TFF na bodi ya ligi wamlete yule yule tarehe 8. Tukutane na Yanga Afrika. Huyo yule tarehe 8.
Ndio.
Akutane na viberenge vya kina Kibu Denis Marekani. Akutane na kina Mpanzu. Ndio utajua shughuli ya Simba ikoje. Simba inakufunga na jinsi unavyokuja na jinsi ulivyo mwaka huu. Tumebakisha mechi 6 tuchukue kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi ngapi?
Sita.
Tembea nazo hizo.
Bana, mimi natembea nazo mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni kweli, lakini binafsi niseme msimu huu tumezamilia ubaya. Ubaya lazima uende kila engo, ubaya huwezi kwenda kwenye engo moja tu. Msimu huu tunahitaji mataji yetu yote kuyarudisha kwenye kabati letu. Wao wamechukua mataji kupitia mgongo wetu na sisi tunataka tuyarudishe haya mataji kupitia mgongo wao. Lazima yarudi tena unyamani ili tuendelee kutamba. Haiwezekani saizi tukawaachia wakasema tumerudi nyumbani. Nyumbani kufanya nini? Nyesi mmesema mnagusa mnaachia. Mkigusa mnaachia, lazima muachie watu. Kitu kitakuwa ukigusa unaking'ang'ania. Cha moto unaking'ang'ania. Unagusa unaachia, maana si umeshindwa, kuna moto ushazoea kwenye baridi. Kwa hiyo binafsi wamerudi kwenye baridi, wanaendelea kushindana kwenye baridi. Lakini kuna jambo nataka nilisahau, nipeleke kwa bodi ya ligi. Ligi yetu imepanda thamani kufikia mpaka nafasi ya 4 hapa Tanzania, kutoka nafasi ya 6 imepanda mpaka nafasi ya 4. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa, naomba TFF kupitia kamati yao ya bodi ya ligi ambayo ndio wanasimamia kila kitu. Ligi kupanda maana yake inaonyesha kuna vilabu bora na ndio maana kuwa na ligi bora. Hasa kuna viongozi bora na kuna timu bora. Haiwezekani kama kweli hivyo vitu vimetimia leo hii bado kuna waamuzi wameshafanya makosa uwanjani mpaka leo wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi haijahukumiwa. Tunaomba tupate taarifa ya Kayoko, mpaka leo hii Kayoko yuko wapi na anachezesha ligi gani? Ile kamati ya waamuzi kama imeshindwa kuhukumu lile jambo, basi binafsi bodi ya ligi watupe pointi 3 na magoli yetu matatu ili tuendelee kuongeza pointi zetu pale juu. Kwa hiyo naomba walifanyie kazi.